Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nzuri hapa mpenzi mtazamaji ya Jumatano ya tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2018. Nikukaribisha tena katika nafasi hii hapa nzuri kabisa ambayo huwa nakusogezea magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nimekuandalia magazeti mengi sana siku ya leo, na bila kupoteza wakati tu nianze kukuletea vichwa vya habari sasa vya magazeti yetu mpenzi mtazamaji ambayo yametokezea hapa nchini kwetu Tanzania. Nikianza na gazeti hili hapa la Habari Leo. Wanakuambia ujenzi barabara za juu Tazara wafikia 80%. Ukurasa wa pili unakutana na hii hapo habari mpenzi mtazamaji, afu nakwambia Wafaransa 40 kutua nchini mwezi ujao kutazama fursa. Afu nakwambia 456 wakacha kutumia RV watoweka. Pia nakwambia bei ya petroli, dizeli, mafuta ya taa ya panda. Alafu nakwambia pia Yanga mguu mmoja nje. Ukurasa wa 32 unaweza kukutana hii hapo habari. Alafu kwa juu hapo nakwambia ajinyonga kwa kutuhumiwa kuiba bata wa jirani. Ukurasa wa 3 pia inapatikana hii hapo habari. Alafu nakwambia walimu watumbuliwa Mwanza kwa kuchangisha wanafunzi. Ukurasa wa 21 inapatikana hii hapo habari mpenzi mtazamaji, hao walimu waliotumbuliwa jijini Mwanza kwa kuchangisha wanafunzi. Tukigeuza katika kurasa zake za nyuma gazeti hili hapa la Habari Leo wanakuambia Yanga mguu mmoja nje, ni zamu ya Simba leo Taifa. Alafu nakwambia wengi wampinga Wenger Arsenal. Alafu nakwambia mwanariadha kuadhibiwa kwa utoro. Ukurasa wa 31 unakutana na habari hapo mpenzi mtazamaji. Gazeti hili hapo la Habari Leo ndio linakupasha hivyo mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine la Uhuru. Gazeti la Uhuru wenyewe anakuambia soko la samaki feri ni hatari. Alafu anakuambia Mieti apiga marufuku gharama za barabara da za mtisha Makonda. Pia anakuambia UN yampongeza Rais Magufuli General Mobeyo. Alafu pia nakwambia UNICEF ndoa za utotoni za pungua, Yanga njia panda. Alafu nakwambia ATCL yaanika ukweli wa mambo. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za mbele kabisa. Katika kurasa za nyuma hapa nakwambia kwa mkwanja huu Kafu Yanga Simba zikaze tu. Alafu nakwambia Ngoma aanza mazoezi rasmi. Pia nakwambia Simba kuwapa raha wa Tanzania. Alafu nakwambia Serena kunogesha Indian Wells Open. Maana hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Uhuru katika kurasa zake za nyuma. Ni kamati Tanzania Daima ili hapo nakwambia Chadema yavaa mutungi, wataka aanze na CCM ashughulikie na mauaji ya viongozi wao. Ukurasa wa 3 inapatikana hii hapo habari, wanakuambia wasiojulikana wamtesa Bashe. Anakuambia watu 225 wanaoambukizwa ukimwi kila siku. Alafu nikwambia ni upepo unavuma, kuna mahali ulianza, kuna mahali unakoma. Ukurasa wa 9 unakutana hii hapo habari. Alafu juu hapo nakwambia moto wateketeza vibanda. Alafu pia nakwambia Afrika kinara ndoa za utotoni. Pia nakwambia Yanga njia panda kafu. Umeona? Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima. Tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma wanakuambia Yanga SC njia panda Kafu CL. Wanakuambia hapa Mngazija amrithi Dr. Matuzi ya Tasma. Pia nakwambia Simba Sport Club ishara leo. Wolper sijawahi kuumia kuachana na mwanamume yeyote yule. Huyo ni Jack Wolper mpenzi mtazamaji, anakwambia hajawahi kuumia kuachana na mwanamke yoyote. Gazeti Raia Mwema hapa anakuambia Magufuli 2015 tulinusurika. Pia anakuambia Tanzania twende na X twende na X Jinping, tutazame mudi kwa tahadhari. Pia anakuambia tutapata wapi tiba ya maumivu haya? Alafu pia nakwambia pa Chadema majaribuni, waliompiga risasi Lissu bado kiporo. Pia nakwambia CCM ina wanasiasa uchwara. Umeona? Alafu hapa juu anakuambia chuo cha mkaidi Profesa Joyce Ndalichako. Pia nakwambia ukanda waziwa jeshi jipya lanukia nchini. Alafu nakwambia pia hapa baraza kwa Rajabu, barazani kwa Rajabu, siasa za hofu.
Siasa za hofu na hofu za siasa. Muona mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Raia Mwema katika kurasa zake za nyuma hapo nakwambia Azam FC upande wa Al Masry au Simba, maafisa wafungwa baada ya rais kuchezewa rafu uwanjani. Pia nakwambia Mbwana Samatta azidi kung'ara Ubelgiji. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Raia Mwema. Afu kwa juu hapa nakwambia waziri atiwa matatani kwa ushabiki wa kisiasa. Hilo ni gazeti la Raia Mwema mpenzi mtazamaji. Ni kama gazeti jingine sasa hili hapa la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania wenyewe wanakuambia hapa watu 200 nchini waambukizwa virusi vya ukimwi kila siku. Alafu nakwambia Chadema yamtunishia tena msuli msajili, wenye matatizo ya figo wakabiliwa na tatizo la uzazi. Ukurasa wa 3 inapatikana hii hapo habari. Alafu juu hapa nakwambia Acacia yatoa maneno neno kutibiwa kupigwa mnada Buzwagi. Pia nakwambia hapa kwamba aweweseka kufungwa kwa United. Muona bwana huyo ni Hodgson mpenzi mtazamaji. Kwa chini hapa mpenzi mtazamaji, kwa kutoka kurasa za nyuma za gazeti hili hapa la Mtanzania nakwambia Rick Ross atoka hospitali. Pia nakwambia Yanga yajipa mtihani mgumu, yachapo mabao 2-1, sasa yatakiwa kushinda 2-0 ugenini. Pia nakwambia Pierre asema jeshi la Simba limekamilika. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mtanzania katika kurasa zake za nyuma hizi hapo za michezo. Mwananchi wenyewe anakuambia mbunge wa CCM ajilipua kwa hoja 8 nzito. Awasilisha rasmi barua ikiomba bunge lizijadili. Pia nakwambia katibu wa bunge asema zimepokelewa, Lema amshtukia. Pia nakwambia wafanyabiashara sokoni Mbagala wagoma kuhama. Alafu juu wanakuambia TWB yawapa siku 7 wadaiwa sugu 70,000 kulipa madeni. Alafu nakwambia wafuasi wa Mugabe waanzisha chama kipya cha siasa. Alafu nakwambia sausage za ua watu 1800 Afrika Kusini za chunguzwa nchini. Ukurasa wa 3 inapatikana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Alafu pia nakwambia Chadema ya mjibu msajili yakabiliwa na mambo matatu. Pia nakwambia flyover zaidi zahitajika kuondoa msongamano Dar es Salaam. Alafu nakwambia wasomi wahofia ukoloni mpya kupitia mbegu za GMO. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Katika kurasa zake za nyuma tukiligeuza hapo nakwambia Mfaransa amtwisha zigo la Al Masry Okwi. Sababu ya Yanga kufungwa na Rollers hizi hapa. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji katika kurasa zake za nyuma. Sasa ni kamati Nipashe ili hapo nakwambia mbunge wa CCM ataka kamati kuchunguza usalama wa taifa. Pia nakwambia Mbowe sasa awekwa chini ya uangalizi. Boko Simba ushindi lazima. Akasha warejesha neema ya ajira. Ukurasa wa pili unakutana na hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Afu kwa juu hapo nakwambia mwanamke ajinyonga kisa bata na vifaranga 4. Ukurasa wa 7 unaweza kukutana na hiyo hapo habari mpenzi mtazamaji. Tukirudi kwa nyuma hapo nakwambia Yanga mambo magumu Afrika ni kutokana na kukubali kichapo mbele ya mashabiki wake nyumbani. Pia nakwambia Boko Simba ushindi lazima. Hilo ni gazeti la Nipashe katika kurasa zake za nyuma. Sasa nikamate gazeti la michezo ili hapo la Dimba. Dimba nakwambia hao Waarabu wanapigwa tu. Simba yatoa sababu 3 za kuifunga Al Masry. Pia nakwambia Mo Iba kumchefua meneja wa Samatta. Afu nakwambia Yanga ngoma nzito kafu yachapwa nyumbani. Afu nakwambia Wenger out. Hilo ni gazeti la Dimba. Katika kurasa zake za nyuma tukiligeuza nakwambia Arsenal sasa ni vilio tu. Afu nakwambia kadhalika karidhika afurahia ushindi licha ya kiwango dhaifu. Afu nakwambia hapa Kante azua hofu Chelsea. Hilo ni gazeti la Dimba mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma. Ni kama gazeti sasa jingine hili hapa, gazeti la Udaku, ni gazeti la Risasi. Risasi wenyewe wanakuambia huku mke wa Azori akiteseka na kichanga, mume wa mjamzito atekwa usiku, wasiojulikana wavamia nyumbani wakiwa na silaha nzito. Mkewe asimulia tukio zima lilivyokuwa. Afu juu hapa nakwambia Wachina wagombea kalio la Antilulu. Afu nakwambia alichofanyiwa klabu ya China usiku ni aibu.
Umeona mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Risasi katika kurasa zake za nyuma tukiligeuza, wanakuambia mtoto wa mchungaji apewa kipigo kanisani. Afu anakuambia hapa ya mkuta sharobaro ya mkuta mazito Muhimbili. Pia anakuambia Tiko awataka mastaa kuheshimu serikali. Hilo ni gazeti la Risasi katika kurasa zake za nyuma ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku nzuri kabisa hii hapa ya Jumatano. Mpenzi mtazamaji, unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu mbalimbali, ukianzia na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Pia tufuatilie katika ukurasa wa Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV, na usiache kusubscribe hapo neno zuri kabisa ambalo limeandikwa subscribe, au kama kwako limekuja limeandikwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na chaneli yako hii hapa nzuri ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku hapa hapa alfajiri katika chaneli yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakia Jumatano njema mpenzi mtazamaji, na asubuhi njema kabisa.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.